Kama unavyofahamu, siku ya tarehe 19 mwezi huu wa 10 mwaka 2024 kutakuwa kuna mechi ya kukata na shoka. Hii inaizungumzia ni debi ya Simba na Yanga. Mechi hii itapigwa katika dimba la Benjamin William Mkapa, na Simba Sports Club wao watakuwa nyumbani wakiwaalika watani wao Young Africans. Tukawasikie mashabiki wanasema nini kuhusiana na mechi hii. Binafsi naitwa Thomas Mushi, nyuma ya kamera yuko Evans. Asante, endelea kuikumbatia Global TV. Kinyago, mambo vipi?
Shwari kaka, mambo vipi?
Safi, uko vizuri?
Aisee, niko vizuri sana. Maandalizi makubwa ya tarehe 19 Benjamin Mkapa kwenda kumgaragaza Yanga, mpinzani wetu mkubwa sana. Tunatakiwa twende kwa kujipanga, na sisi tumeshajipanga wana Simba wote kwa ujumla. Tarehe 19 Yanga lazima kadondoshe point 3 kwetu sisi. Tumejiandaa vilivyo vizuri kabisa, hatuna yani, no doubt Yanga anaweza kupoteza point 3 kwetu Simba. Mliopita tulikuwa tuna supermarket wengi sana. Naweza kusema supermarket yani maduka, lakini tumeachana nayo, tumesajili wachezaji wazuri. Ukiangalia kwenye ngao ya jamii tumecheza na Yanga nusu nusu tushinde ile game, lakini kutokana na uzoefu wao na sisi tulikuwa tumesajili wachezaji wengi wapya wakapata goli moja, lakini wao waliingia na game plan kwamba watashinda magoli hata 7, lakini waliona mechi ilivyokuwa ngumu, dabi ile sio timu ndogo Simba na Yanga, lakini tukaonyeshea mchezo mgumu sana. Lakini sasa safari hii tumeanza kujipata kidogo kidogo, hatujapajipata sawa sawa, lakini tumeanza kujipata. Naamini utakuwa na mchezo mzuri, Watanzania waje kwa wingi, waje waone Simba na Yanga kwa bila shaka. Na bila shaka mimi kama Kinyago Tabata naomba wana Simba wenzangu waje kwa wingi, wakate tiketi, tujaze Benjamin Mkapa. Yanga pointi 3 anaachia kwetu. Kama tumepoteza mchezo uliopita na Coastal Union, tumeshindwa kuchukua alama zote tatu, tukaambulia alama moja, lakini naweza kusema ilikuwa mchezo wa miguu kama kawaida, lakini kwenye dabi Simba tuko vizuri sana, watu wasichukulie poa, tutaingia vizuri bila shaka. Yanga anakufa tarehe 19.
Tutarajie kumuona mchezaji gani akiwa ni mwiba kwenye mchezo huo wa dabi kwa upande wa Simba Sports Club?
Ateba atakuwa wa moto sana. Ateba atakuwa wa moto sana. Yaani nakwambia, naamini wachezaji wa Yanga wanapenda sana rafu, watamfanyia rafu nyingi sana Ateba, lakini Ateba atakuwa hatari na Ateba atafunga goli. Bila shaka Ateba atafunga goli.
Leonel Christian Maradona Ateba.
Hatari sana mtu, yani nawapongeza sana viongozi wangu wa Simba kuniletea mchezaji bora kabisa ambayo naamini atatutoa hapa na kutufikisha mbali. Uongozi wa Simba wanafanya kazi kubwa sana, bila shaka wana hamasa wa Simba, semaji la yetu la Kafu anafanya kazi kubwa sana, anajua kutuweka sawa na Simba, anajua kutusogeza tuwe karibu na timu yetu. Naamini kabisa uongozi wa Simba wampe maua yake semaji la Kafu. Bila shaka wanahamasa wa Simba, kabineti nzima kwa ujumla, wanashabiki wa Simba wa mikoani, kwanza Mikinyago Tabata na waita mashabiki wa Simba wa mikoa yote waje Benjamin Mkapa waione Simba yao, waamini kabisa hatutawaangusha, wachezaji hawatawaangusha. Kinyago Tabata, naomba kuongea na wachezaji wa Simba, naomba wachezaji wangu tarehe 19 fanyeni kila jitihada tuchukue pointi 3 kwa Yanga. Hakuna ubishi, Yanga anachia pointi 3 kwa Simba.
Kila la heri.
Asante sana.
Mambo vipi?
Bila kuchoka.
Kama kawa.
Umeona buti la Ubaya Ubwela ile? Yaani ile buti unaona linaenda kuchakaa ni kwa ajili ya misele ya Simba hii. E bwana, msimu huu tunasema ugali moto, mboga moto, bakuli ya bati.
Sasa hivi watu wanaokuangalia wanatamani kujua wewe ni nani ambao hawakufahamu.
Mimi naitwa Saidi Kikuji Chuma, natoka Lushoto Tanga, kilomita takribani 380 kufika hapa Dar es Salaam.
Tarehe 19 unamwalika Young Africans mtani wa jadi pale Benjamin Mkapa. Tutarajie kuona nini kwa klabu ya Simba?
Na ndio maana nimewahi niko hapa tayari kwa sababu mimi ndio mwenye jambo langu. Yaani kwamba tarehe 19 tunaenda kuwapelekea pumzi ya moto kwa sababu tumekuwa wanyonge sana kwenye hii misimu kadhaa hii hapa. Kiasi kwamba wametuzoea mpaka ukiwakuta sasa hivi wanajipangia bwana tunakupiga kadhaa tunafanya hivi. Sasa tunawaambia kabisa hakuna unyonge wa kudumu. Tumekuja, tumerudi tukiwa bora ndani ya pichi na tukiendeleza ubora wetu kama wachezaji wa 12. Kwa hiyo Jumamosi naamini kabisa tutakwenda kuona wachezaji wakipimwa umri pale, kwa sababu tuna wachezaji kama kina Leonel Ateba, kina Diblo Fernandez, wakina Kevin Kijiri, wakina Wesu wa Wesu. Yaani ni maingizo ambayo yani duniani kote yani wanaonyesha kabisa kabisa hawa ni wachezaji wanaenda kupambana. Sasa hatutaki kuwahukumu sana. Tunajua dabi ina namna yake ya kucheza. Yaani dabi huwa ina heshima zake. Tumeona dabi ya Cairo, dabi ya San Siro, dabi nyingi duniani, lakini awamu hii ile kitendo kwamba tumefungwa fungwa na nini kina mambo mengi, kwamba kwanza tunataka turudi na heshima yetu ile ya kurudisha vitu vilivyopotea ambayo ni slogan ya Ubaya Ubwela. Sawa. Cha pili tunataka kufuta ule ambao wanataka kuita ni uteja. Kwa hiyo ni mechi ambayo mimi naamini kuingia kwetu uwanjani kutasaidia hayo mambo yote, kwamba muda wote tukianikiza tuwakumbusha wachezaji wetu Mwisho wa siku tunaibuka na ushindi kwenye mechi hiyo ambayo itatufanya tuongoze ligi.
Leo hii tukikupa kofia ya Fadlu Davids utupangie kikosi cha kuchuana na mtani wa jadi, utaanza na nani na utamaliza na nani?
Mimi kwanza golini naanza na Pimpin Kamara, namba 2 na Shomari Kapombe kama kawaida, 3 Mohamed Hussein, 4 nampeleka Abdulrazaki Hamza ambaye wengi hawamuimbi sana kwa sababu hajashuka Terminal 3, ni Mtanzania yule. 5 kama kawaida Che Malone Fondoh. 6 mimi naweza nikamweka Okejepha au Kagoma au wawili, sawa. Namba 7 nampeleka Budo kama kawaida Joshua Mutale. Namba 8 anajulikana mwenyewe Fernandez Mavambo, sawa, Bruno wa Tanzania. Namba 9 nampeleka Leonel Christian Ateba. 10 nampeleka Chichaza Hua. 11 mimi naweza nikampeleka Msumbufu Kibu Denis. Alafu sababu unaona wenyewe pale kuna akina nani hao, akina Wesu wa Wesu, akina nani. Yaani kikosi cha kwanza mimi naanza na hicho hapo. Maana yake ni kikosi ambacho hata kama ikatokea sabu itakuwa ni sabu tu ya kupishana kwamba nje mtiti ndani mtiti. Kwa hiyo hicho ni kikosi ambacho kinaweza kupeleka maangamizi.
Mchezaji gani wa Young Africans ambaye wewe unamhofia zaidi?
Hakuna, kwa sababu sasa hivi wamebaki majina. Umeona wengine pia tumewatumia misimu kadhaa ndio wenyewe wanawachukua. Unajua kuna muda mpira ni sayansi, lakini kuna muda unaweza ukasema mpira una uchawi. Kwamba kuna mchezaji kabisa unajua kwangu alishamaliza kila kitu, lakini anaenda sehemu nyingine anaimbwa. Kwa hiyo mimi siwahofii ila nawaheshimu tu kama wapinzani, na pia nimesema pia naheshimu dabi kwamba ina namna yake ya kucheza, lakini kwa ubora wa Simba uliopo, naamini hiyo mechi ya kesho kutwa inaenda kuziba watu midomo.
Neno la mwisho kwa mashabiki wa Young Africans.
Niwaambie tu kwamba wasije wakamsingizia tena Karia. Unajua si Simba tunafungwa huwa tunashikana wenyewe bwana, hapa ilikuwa 1 2 3, lakini wenzetu huwa tukiwafunga utasikia Karia ni Simba, sijui Kasongo, sijui nani, mara refa. Hivyo vitu waviache. Sasa hivi washatuhukumu. Sasa hivi kwenye tambo, kwenye vyombo vya habari kama hivi hapa, ukimuuliza shabiki wa Yanga anakuambia namfunga Simba 7. Ile ikitokea wamepoteza utasikia Karia ni Simba, sijui nani. Hivyo vitu hatuvitaki. Twende tukacheze, tunaenda kuwapumulisha. Yaani wakishapumua pumzi ya moto wanyamaze hivyo hivyo, kama si ambavyo tulikuwa wakitufunga, hatutoi sababu wa kusingizia viongozi wa mpira wa miguu.
Bana, kila la heri.
Bila kuchoka kaka.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.